Ndugu zangu, ni mara nyingine tena, siku nyingine tena, katika furaha, katika amani, katika upendo. Na leo ni siku nyingine ambayo napenda kuwaletea tena kipindi kingine cha kama tunavyofanya siku zote. Na leo ni kwamba nataka nizungumzie masuala ya mahusiano ambayo yamekuwa yakiwasumbua au yakiwateka akili, ikiteka akili za walio wengi kutaka kujua hatima yao na hatima ya maisha yao na siku za mbeleni nini kinachoendelea. Kama unavyofahamu kwamba mahusiano ni sehemu za pande mbili, kuanzia pande mbili na kuendelea, ambazo zinakubalika kiutaratibu au kikanuni au kisheria kwamba lazima kila mtu awe na mtu wake au awe na mwenza wake ambao wanaweza kukaa, kupanga na kuendeleza maisha kwa pamoja. Na leo bila kupoteza muda, nataka niwaletee mada inayosema dalili 5 kuwa mpenzi wako amekuacha tayari lakini bado hujastuka. Mara nyingi kwenye mahusiano unakuta ni kitu ambacho ni kigumu sana, na mara nyingi unakuta watu wengi hawapo wazi juu ya mahusiano yao, na hiyo inatokana na hofu kwamba nikiamua naweza nikaenda kwingine kukawa sio salama au la, na mara nyingi hupelekea watu kuto kufanya kitu cha uwazi, na wakati mwingine hata kishafanyika cha uwazi, kuna upande mwingine pia hukubaliana nalo, bado unaendelea kutilia nguvu ili kuweza kushawishi kubaki pamoja. Unajua mahusiano ni yale ambayo ni awali, mnapokuwa pamoja mkaelezana ukweli, mkawa pamoja, mnaona zile dalili zote za mtu ambaye anakupenda, mtu ambaye yuko na wewe. Lakini inavyozidi kwenda mbele unakuta vitu vinabadilika, na hivyo vinaleta changamoto watu kutokujua au kuwa na sintofahamu ya kwamba nini huyu mtu bado niko naye, ananipenda, mbona sielewi? Na ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine unapata mawasiliano, mtu akitaka kujua nini afanye, kwa maana kwamba akili yake imekwenda, imefika mwisho, imegota, hajui nini afanye, lakini hamuelewi mwenzake kuna nini. Sasa hivi vitu hivi vinaleta viashiria vigumu sana kwa jamii hii ambayo ipo kwenye maisha haya. Nimekuwa nikipokea vilio na malalamiko kutoka kwa wana mahusiano walio wengi, ukitaka kujua au kupata uthibitisho kuwa bado wanapendwa au la. Lakini kwa kuwa kumekuwa na vilio kila kona juu ya mahusiano haya, ngoja niwaambie tu kweli juu ya hili. Lakini pia lifestyle ya maisha huwa ni ngumu sana. Lakini tu kwamba kuna viashiria ambavyo vinavyoonyesha kwamba hapa sipo, hapa nimeshaanza kupotea, hapa kuna mtu ameshaingilia penzi langu, au kuna mtu ameshaanza kuvuruga haya mambo. Kwa hiyo ili kujua haya kunahitaji kuwa na utulivu wa akili kweli kweli. Ndio maana nasema zipo dalili 5 nimekuandalia zinazoashiria kuwa mpenzi wako ameshaanza kukuacha japo bado mpo wote. Laiti angepata uwezeshaji tayari angekuta ameshaondoka. Kuna wengine wanaoshindwa kuondoka sababu anaona kabisa pale alipo anapata kila kitu, lakini ule moyo wa dhati, dhamira yake inavyomtuma akili yake, anaona kabisa hapa ipo salama. Na mwingine tayari ameshaanza kushawishiwa na wengine tayari, au kuna vitu vimeshaanza kumshawishi kutokuwa na wewe tayari. Kwa hiyo hivyo vyote vinashawishi, na sehemu zote mbili, yani sio kwamba ni sehemu moja. Unakuta sehemu ya mke au sehemu ya mume ndio yenye changamoto hizi. Sasa ili kutambua haya kunahitaji akili kweli kweli, na uwe na uwezo wa kufikiria na uwezo kwa, lakini kuna umakini pia. Pamoja na umakini huu, niwaambie tu ukweli, bila Mungu hakuna jambo ambalo unaweza kuambulia, kwa sababu Mungu ndio kila kitu, ndio kabeba kila kitu. Na wakati mwingine haya mambo kwa sababu yanakuwa ni ya masuala ya moyo, huwa yanateka sana akili ya mtu. Na wakati mwingine hata kama umeshaamua unajikuta tayari unarudi tena kule kule ulikokuwa. Lakini tu utambue tu kwamba tabia ya mtu sawa na ngozi ya binadamu. Leo kichubuka hapa ngozi inarudi, sio kwamba itabaki nyama ile, damu inaendelea kuvuja. Kama afya yako iko vizuri, basi itarudi ngozi tu ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha yetu. Na tukianza kudadafua dalili hizi 5, tukianza na dalili ya kwanza, utaanza kuona hakujali na kuzingatia. Kwenye mahusiano kuna vitu vingi vinavyoashiria kwamba huyu mtu tayari ameshaanza kuniacha Tayari nimeshaachwa tayari. Utaona kwamba mfumo wa mawasiliano, au utaona kwamba huyu mtu hakujali wala hakuzingatii kama ilivyokuwa mwanzo. Utaona mawasiliano, kukuandaa au kuandaliwa, utaona kama kakusahau hivi. Utaona kwamba hata kama alikuwa anakuletea zawadi, akuletei zawadi, kujua uko wapi na unafanya nini kwa wakati fulani, unaona tena hilo hataki hata kulijua. Na ukishamwambia kila kitu, tunaona kila kitu sawa tu. Kila kitu sawa tu, ya. Japokuwa utaona kwamba bado ana ka kitu fulani ka kutaka kujua, lakini angetamani sana ukatoka kwenye mfumo wake ili mfumo mwingine ukaingia. Kwa hiyo utaanza kuona hivi vitu kwamba huyu mtu hanijali, hanizingatii tena. Utaona mambo mengi yamebadilika tofauti na awali, mpaka mkavutana mkawa wote karibu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo utaanza kuona hizi dalili ambazo zinapunguza hii situation. Namba 2, utaona ukosoaji na dhihaka wakati mwingine. Utaona kwamba kila unachoweza kumwambia kiwe ni kizuri, kiwe kibaya, yeye ni tayari iko negative. Utaona dhihaka nyingi. Utaona anakutolea mifano migumu na mibaya kweli kweli. Wakati mwingine alikuwa hakwambii vitu, hata ukikohoa tu unashangaa anastuka, anajali mpaka kukohoa kwako. Lakini anakwambia, unaanza kuona ukosoaji umeanza kuwa mwingi kwamba kwanza mwenyewe unakohoa vibaya, unafanya kila kitu ni kibaya. Utaona kutolea hata mifano ya ndugu zako wengine, mifano mibaya. Atakutolea mfano wengine mpaka anaenda mpaka wazazi wako. Kwa hiyo hizo ni tabia kulingana na tabia zake na malezi yake aliyokuwa nayo. Atakuonyesha uhalisia. Kwa hiyo haya yote haya, ukosoaji unapokuwa ni mwingi sana, sababu ukosoaji ni sehemu ya maisha, lazima kukosoe kwa upole na kukuonyesha kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Lakini unapoona kuna ukosoaji kama wa kufukia shimo la taka, kwa kweli hapa kuna jambo la kujiuliza au kuna jambo la kuzingatia kufanya ili kuweza kujinasua kwenye hili jambo ambalo tayari umeshaingia, na inakuwa ni kazi kweli kweli. Jambo la tatu, utaona kujitenga na wewe. Ataanza kujitenga na wewe, kama kuambatana na wewe, outing, hazingatii, anazingatia marafiki zake zaidi kuliko wewe. Wewe uwepo usiwepo, yeye wala hana shida. Wakati mwingine utaona kwamba hata kama umeenda safari, kukuuliza unakuja lini, anaweza kuuliza unakuja lini kwa sababu fulani, anataka kujua kwamba kuna kitu gani ili mambo yake yaendelee kuwa nayo uhuru zaidi. Lakini tu kwamba unakuta kwamba wewe uwepo usiwepo, yeye wala hana shida, sababu kwamba tayari ameshaingia kwenye makubaliano, kwenye agreement na wewe au kwenye mkataba fulani. Kwa hiyo ni vigumu sasa kukuondoa kwa wakati au kwa haraka haraka. Kwa hiyo unapigwa matukio mpaka unajikuta kwamba tayari wewe tayari ustahili kuwepo pale. Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza ili kuweza kujinasua kwenye hili hatua. Namba 4, utaona kupoteza hamu na wewe. Hana ule wivu wa mwanzo. Kama unaona kwamba kulikuwa na tendo, ana hamu na tendo muda wote, yuko hivi, yuko wapi, akikuona naona kama ni sehemu yake ya kucheza, kama mdori wake wa kucheza nao. Anafurahia, lakini unajikuta kwamba wala kama ni mke basi ni sababu mia mia. Anajitenga kabisa hivi, hata kama mpo kwenye sehemu ya kupumzika anajiweka mbali kabisa hivi, amejiwekea gadi kabisa. Kwa sababu hataki tena kwamba, yani kwamba dalili zile za kutokuwa na wewe ipo na wewe, kwa sababu ndio pale zile mali au vitu vitendekazi ulivyo navyo ndio vinamfanya awe na wewe, lakini sio wewe tena. Kwa hiyo hivi vitu bana vina changamoto zake. Namba 5, anaacha au anaondokana na utegemezi kwako. Unakuta kwamba alikuwa anakutegemea kwa kila jambo, Anakuzingatia kila jambo, likimtokea jambo yuko na wewe. Japokuwa hapa panakuwa na changamoto sana. Kuna mwingine anakuzingatia hata kama haipo na wewe, lakini anakuzingatia. Lakini tu kwamba unapokuwa kwenye mahusiano unajikuta kwamba tayari kuna vitu fulani anazingatia kwako, vitu ambavyo anategemea kwako, akutegemei. Akitaka jambo lake lolote anakuambia nisaidie kuandaa hiki barua, nisaidie hiki. Unaona kabisa anakutegemea for everything. Sasa unajikuta kwamba vile vitu hakutegemei tena, anaweza katoka kaenda kwa rafiki yake huko kabisa hivi. Wewe uko naye hapa, lakini kuna mtu ambaye anahusiana naye wakati mko pamoja pale pale. Kwa hiyo hivi vitu hivi vinaleta ni changamoto kwenye mahusiano Katika kuachwa au kuachwa, sababu wakati mwingine sio lazima uambiwe, ni kwamba dalili tu zinazoonyesha kwamba huyu mtu hayupo na wewe. Kwa hiyo tunapoenda kwenye haya maisha, kuna vitu ambavyo vinawatesa wengi na wengi wanapata shida sana kuamua, kuona, hata kuzingatiana. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa vinawaletea shida wana mahusiano, hajui pite wapi, hajui aende wapi, na inamtesa. Na usipokuwa makini itakuletea maradhi mpaka ya moyo, kwa sababu inategemea. Mara nyingi unakutana na mtu analia, analalamika, sababu uwekezaji aliowekeza kwa mwenzake ni mkubwa sana, na kiasi kwamba kumwacha inamuumiza mno. Na wakati mwingine kwenye mahusiano hivi vitu huwa havidaiwi. Ni vigumu sana. Japokuwa kuna sheria sasa hivi imewekwa au imepitishwa kwamba unapokuwa kwenye mahusiano kuna mambo ambayo mlikubali, mkawekeana, mkaidiana, pia mnaweza kudaiana kama madai. Wakati mwingine unafungua paka mashtaka, iko sheria tayari, unaweza kudai hata sehemu yoyote. Lakini tu kwamba vinakuwa ni dhihaka kwa wengine, wengine wanaona aibu kudai kwa sababu ya mfumo na maisha ya leo na kesho, kwa sababu sio utamaduni ambao tumeuzoea. Lakini mahusiano kiukweli yanawatesa walio wengi, na wengine hawajui waende wapi, wapite wapi. Unakuta mtu amejaliwa kila kitu, lakini namna ya kuyaishi yale maisha, namna ya kuyapata yale maisha, unakuta mtu kwenye mahusiano kujipata ni mtihani kweli kweli, kwa sababu ni injini mbili zinazofanya kazi kwa mazingira tofauti, lakini ziko pamoja. Kwa hiyo basi ndugu zangu, wakati tunaangalia haya, basi tusisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment, na kuwapelekea wengine pia, kushare kwa wengine ambao pia wanapitia kipindi kigumu cha mahusiano yao, ili kuweza kurekebisha. Kwani unapopata hizi dalili, unapozijua, ni sehemu ya kujirekebisha pia. Sio kwamba unatakiwa ujue ili uache, hapana. Ni sehemu ya kuanza kujipanga ili kujiimarisha, kuondokana na magomvi na malumbano ambayo hayana sababu kwenye maisha yetu. Kwa sababu hakuna jambo jipya kwenye sehemu nyingine. Lile lile ambalo umeweza kulipata mwanzo, hilo ndo la kwako. Kikubwa ni kuheshimiana, kupendana na kujali hisia zile ambazo zinatakiwa uzijali. Ndugu zangu, nawashukuruni sana, karibuni sana. Tutaendelea kutoa vipindi vyetu, na usisahau kama nilivyoambia kusubscribe. Kwa hiyo nawashukuruni sana mnapoingia kwenye channel hii, mnaleta ushirikiano, ndio mnanifanya nizidi kuandaa vipindi vingi zaidi. Asanteni sana.